Naam bosi. Naomba uje na gari hapa ofisini unichukue, usichelewe zaidi ya dakika 5, sasa hivi yani. Sawa bosi, nakuja sasa hivi. Mbona umestuka sana?
Si ungebisha hata hodi, mwenzako nikajua ni mwizi eti.
Da. Pole sana sister, nilitaka nikuage. Bosi amenipigia simu, amesema niende nikamchukue na gari, kwa hiyo nilikuwa pia naomba na funguo.
Mbona leo mapema hivyo, hata sijamaliza kupika?
Du, kweli wenye pesa wanafaidi, yaani mke wa bosi mzuri vile, yupo tu nyumbani, hakuna kazi anayofanya, anatumia tu hela za mume wake. Da, mke mzuri kama vile, mimi siwezi kumpata kabisa yani. Sasa sikia nikupe mpango. Mama mdogo wako umemwacha nyumbani? Ndiyo bosi, nimemwacha nyumbani. Wewe washa gari, nitakuelekeza tunakoenda. Simamisha pale kwenye gesti ile pale. Sasa sikia, wewe unageuza unaniacha mimi hapa. Akikuuliza mke wangu, mwambie umenipeleka kwenye kikao cha kikazi. Sasa usije ukajichanganya, usijichanganye hata kidogo. Mwambie nipo kwenye kikao, mimi pia nitampigia simu nitamueleza. Jamani, bosi anafaidi, yaani huu mzigo ni wake, na hapo ndio anaingia guest mpaka asubuhi. Sasa leo hii mimi nataka nipindue meza tena kibabe. Nimepata wazo, yaani hapa kilichobaki ni kulifanyia tu kazi. Leo yaani madevu ndio atajua kuwa mimi ni kibwidu. Shem, yaani uweze amini, hapa nimetoka kumpeleka mmeo kwa mchepuko. Muda huu nafika hapa nimetoka kumwacha guest, yaani uweze amini kabisa. Mmeo kweli anapenda totos, yaani kale katoto bado kabichi sana, kazuri kweli, yaani mpaka ajabu nakwambia.
Kibwidu, una uhakika yupo huko unakosema?
Yaani kweli yupo huko, mimi sikutanii, yaani mpaka tunaongea hapa watakuwa mchezo washamaliza hadi kumaliza. Tena kibaya zaidi inaonyesha analala naye mpaka asubuhi, na hapa ameniambia nikwambie kwamba yeye ameenda kwenye kazi maalum, yaani kwenye kikao. Ameniambia nikifika tu nikwambie kwamba amepata ghafla uzuru wa kwenda kwenye kikao.
Aha, kumbe ndo michezo yake. Sasa ninamkomesha.
Shem, nina wazo. Wazo langu ni zuri sana kama utaweza kulikubali. Mimi ninafikiria ili uweze kumkomesha vizuri, tulale wote, tulale chumba kimoja. Hata tusipofanya tu itaonekana kama vile umemkomoa. Yaani tena natamani hata tufumanie ili ajue kweli yeye anachiti na wewe huku unachiti.
Safi sana, Kibwidu una akili sana.
Ndio hivyo, haiwezekani wewe pamoja na uzuri wako wote huo afu yeye bado anachiti, yaani mpaka nimekuonea huruma ujue. Na uhakika ataona wivu, yaani ataona wivu sana.
Yaani mpaka mate yamtoke.
Hapa mpaka naona aibu. Kweli muoshwa huoshwa, yaani hapa nimemuosha bosi vizuri kabisa.